Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya'iduhum wa yumannihim, shaitani huwa anawapa ahadi watu na anawajaza matumaini nyoyoni mwao kwamba wako sawa na wanaenda pazuri, kumbe hawako sawa na wanaenda kubaya. Wama ya'iduhum shaitanu illa ghurura, na shaitani huwa hawaahidi watu isipokuwa ni udanganyifu. Anachoahidi chochote anadanganya. Ulaika, hao wenye kudanganywa na shaitani na wakamkubalia, ma'wahum jahannam, mafikio yao ni moto wa jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na hawatopata pa kukimbilia, wakasema humu kubaya, tutoke tukimbilie eneo fulani, tukimbilie nchi fulani. Wakishaingia humo ndo wameingia, hawatoki tena. Walladhina amanu, na walioamini, waamilu salihati, na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyema, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, hawa tutawaingiza kwenye pepo ambayo inapita mito ndani yake, khalidina fiha abada, watakapoingia huko watakaa milele. Wa'ada Allahi haqqan, hii ni ahadi ya kweli ya Allah. Allah anapoahidi huahidi kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, na ni nani anayemshinda Allah kwa kusema kweli anapoongea? Kwa lolote aliloongea Allah ni la kweli, na lolote analoahidi anatimiza ahadi zake. Laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, si kwa matumaini yenu nyinyi Waislamu, wala si kwa matumaini ya watu wa kitabu mafanikio ya akhera. Mafanikio ya akhera hayaji kwa matumaini yenu nyinyi Waislamu, wala hayaji kwa matumaini yenu nyinyi watu wa kitabu. Vile mnavyojipambia wenyewe mkatamani, mambo hayako hivyo. Man ya'mal su'an, atakayefanya uovu, awe Muislamu, awe mtu wa Taurati, awe mtu wa Injili, awe mtu wa Zaburi, madam kafanya sivyo, yujza bihi, atalipwa ubaya wake. Si kafanya ubaya, atalipwa ubaya yoyote awaye. Karudi kwa Mola wake vibaya, atalipwa ubaya wake. Wala yajid lahu, na akishalipwa ubaya wake hatopata min duni llahi, ukimwacha Allah. Allah anaweza kumsaidia kama alivyosema, atamsamehe anayetaka kumsamehe na atamwadhibu anayetaka kumwadhibu. Lakini ukimwacha Allah, hao walioabudia miungu yao walioabudia Allah wakamkataa, waliotekeleza maagizo ya wengine ya Allah wakayakataa, hawatopata ukimwacha huyo Allah waliyan, atakayetawala kesi zao huko, akasimamia mambo yao huko, wala nasira, wala hawatopata atakayewanusuru na maamuzi yatakayotoka kwa Allah. Ukiyakanyaga utakula gharama ya kukanyaga kwako, hupati mtetezi wala husalimiki. Waman ya'mal min as-salihati, na yoyote atakayefanya katika mema, min dhakarin au untha, mtenda mema huyo awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, kafanya mema yake chini ya kivuli cha imani, aliamini Alafu imani yake ikathibitishwa na matendo yake mema. Kuna mambo matatu yameambatishwa hapo pamoja. Waman ya'mal min as-salihati, kwanza amal, atakayefanya mema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke. Maana malipo ya akhera haendi kwa ubaguzi wa jenda, jinsia, kwamba wanawake tupilia mbali. Wanawake watakuwa na fadhila ya amali zao na wengine wamewashinda hata hao wanaume kwa utiifu wao kwa Allah. Kwa hiyo anayetenda mema yake chini ya imani, wa huwa mu'minun, anatenda mema awe mwanamme au mwanamke, lakini katenda mema yake baada ya kuwa ni mu'min. Kafir hata akitenda yale mema huwa hayana faida naye. Awe na imani ya kumwamini Allah, ndipo mambo yake yanakuwa yana mashiko, anayakabidhi mahala husika, yanahifadhiwa na atalipwa. Watakaolipwa akhera, mlipaji ni Allah. Allah anawalipa waliofanya ibada zao kwa ajili yake. Aliyekuwa hakumwamini Allah, hata kama atafanya mema, kamfanyia nani? Huyo aliyemfanyia ndo atakayekwenda kumlipa. Allah hayumo kwenye malipo. Kwa hiyo sharti awe katenda mema baada ya kuwa mu'min, tena awe mwanamme au mwanamke, alichokitenda atakikuta. Faulaika, hawa waliotenda mema, yadkhuluna aljanna, hawa ndio watakaoingia peponi. Wala yudhlamuna naqira, wala hawatodhulumiwa hata punje. Wala yudhlamuna naqira, hawatadhulumiwa hata punje. Alichokifanya chochote, kiwe kikubwa kiwe kidogo, atakikuta na atalipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yake. Tunaondokea leo kwenye aya ya 120. Tunazungumzia habari za sheitani na jinsi anavyowapoteza watu. Allah anasema yaiduhum, sheitani huwa anawaahidi watu mambo mbalimbali, akawapambia na wakayaona mazuri. Wayumannihim, na huwa anawapa matumaini. Shaitani anawatumainisha watu katika nafsi zao, waone wana marejeo mazuri na watarudi kwa mafanikio. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, lakini shaitani hakuna anachowaahidi watu isipokuwa ahadi zake ni udanganyifu, anawadanganya tu. Tafsiri ya aya hizo ni kwamba yaiduhum bilfauzi wassaadati, shaitani hapa duniani huwadanganya watu, huwapoteza watu, huku akiwaahidi kwamba nyinyi ndo mtakaofanikiwa, mafanikio ndo haya. Yaiduhum bilfauzi, anawaahidi kwamba wamefuzu, watafuzu, wasaada, na watafanikiwa, watapata hadhi na maisha mazuri ya baadaye. Anawaahidi hivyo, kumbe keshawapoteza. Kwa hiyo mtu anakaa kwenye maasi yake, roho haimdundi, haogopi, anajiona yuko sawa tu, mpaka anaondoka na wengi, la ilaha illallah, wanampeleka kaburini, pale ndo anajua la, kumbe nilikosea. Pili, wayumannihim, shaitani huwa anawajaza nyoyoni mwao watu matumaini. Anawatumainisha nini? Anawapa matumaini bil akadhibi wal abatil, matumaini ya uongo na ya batil, sio sahihi. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, hadha ikhbarun anil waqi', hii ni taarifa, ni statement Allah ameitoa ya uhalisia wa muamala wa shaitani na watu. Yeye kakataa kumtii Allah na akathibitisha, nitakuhakikishia hawa uliowatukuza kuliko mimi hawafanikiwi, hawawezi kukutii, watanisikiliza mimi.
Kwa hiyo uhalisia wa maisha yetu ya mpito hapa duniani ndo huu anaozungumza Allah. Hadha ikhbarun, hii ni statement anatuhabarisha Allah anil waqi', kuhusu uhalisia wa maisha yetu ya hapa. Ni hadaa tupu, yani unacheza we, unazembea we, mema hufanyi, maovu huachi, na mwenyewe huna wasiwasi, unajiona uko sawa na unasubiri ufe uende peponi. Fa inna shaitana, kwa sababu shaitani yupo na hatumuoni. Fa inna shaitana, hakika ya shaitani, yaidu awliyaahu, huwa anawapa ahadi wapenzi wake, wafuasi wake, wale wanaomfuata. Wayumannihim biannahum humul faizuna fi dunya wal akhirah, na shaitani siku zote huwa anawatumainisha watu kwamba wasiwe na wasiwasi, wao wamefuzu tu duniani na akhera. Duniani unaona mambo yalivyokunyookea, basi na huko unakokwenda ndo hivyo hivyo au zaidi, wewe ushaukata. Wakad kadhaba, anawapa matumaini haya watu hali ya kuwa ni muongo. Waftara fi dhalika, na anakuwa kwenye hilo kazua uzushi mkubwa. Anawapa watu matumaini ya uongo na uzushi. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na shaitani hawaahidi watu ila huwa anawadanganya. Kila analoahidi anawadanganya, hatimizi ahadi zake. Allah anayoahidi ndo anaahidi kweli, watu hawasikilizi ahadi zake, hawathamini maagizo yake. Huo ndo uhalisia. Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hawa watu sijui wakoje, yani muda wao wa kukaa duniani ni mdogo, hisabu ya kile wanachokitenda duniani ipo karibu nao. Yani ni mujarradi wa mtu kufikwa na siku ya mauti akafa tu, anajua future yake, anaoneshwa matumizi ya wakati wake aliyotumia. Kwa hiyo wewe kuzaliwa mpaka ukafikwa na mauti si muda mrefu, uko karibu tu. Kumbuka tu vizuri, juzi ulikuwa mtoto nyumbani ukakuwa kuwa, sasa hivi ushafikia maisha ya kujitegemea. Wengine sasa ndio tuko wazee mvi tupu. Kama juzi tu tulikuwa tunatiritiri mitaani, watoto wadogo kwetu, tunastarehe na utoto ujana. Sasa hivi ndo hivi, ulichokifanya cha maana hakionekani. Cha maana kipi unaenda nacho huko? Hujaandaa chochote na muda ndo unakatika. Kwa hiyo shetani anakudanganya ujione wewe uko sawa, muda ndo unaenda, anataka umalizie vibaya. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura. Allah anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu ya matendo wanayoyafanya watu hapa duniani haiko mbali, iko karibu nao sana. Lakini hao wenye kuhesabiwa, ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho unaosimuliwa kutoka kwa Mola wao, mawaidha wanayopewa, illa stamauhu wa hum yalabun. Tabia ya wanadamu husikiliza, hukaa wakasikiliza wanachoambiwa, wakishaondoka hapo walipokumbushwa, wanaendelea kucheza tuna mambo yao. Kile walichokumbushwa hawazingatii, walichoelekezwa hawafuati. Ndio uhalisia huo, kwamba sheitani anasikilizwa zaidi kuliko Rahmani. Maasi yana nafasi kubwa kwenye matendo ya mtu kuliko taa. Kwa nini wanafanya hivi? Naam, lahiyatan qulubuhum, nyoyo za wanadamu zimemili zaidi kwenye lahu. Lahu ni pumbao, anapenda kuenjoy, anapenda binadamu awe huru, afanye kila linalowezekana kufanywa kuridhisha nafsi yake zaidi. Hivi ndo vitu vinavyomponza na ushawishi wa sheitani ukawa una athari kwake, akaharibu wakati wake, asifanye mazuri yatakayomfaa kwenye future yake. Aya tatu za kwanza za Suratul Anbiya, sura ya 21. Iqtaraba linnasi hisabuhum, iko karibu na watu hisabu yao.
Ya matendo wanayoyafanya hapa duniani, haiko mbali. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, lakini wenyewe wanaohisabiwa, wanaofuatiliwa mambo yao wako kwenye mughafala, wameghafilika kabisa. Yale ya muhimu mu'ridun, wameyapa mgongo, wanayapuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao wanaosomewa, wanaokumbushwa mara kwa mara. Illa stamauhu, isipokuwa tabia ya watu hukaa wakasikiliza. Wahum yalabun, baada ya kusikiliza wakawa wanaendelea na kucheza, hawafanyi itakiwavyo. Kwa nini wanafanya hivi? Lahiyatan qulubuhum, kwa sababu nyoyo zao zimemili zaidi kwenye mambo ya lahu, pumbao, anasa, burudani, starehe, uhuru. Anapenda awe huru, hataki kuamrishwa fanya hivi au kukatazwa usifanye hivi. Anataka awe huru, ajiamulie mwenyewe. Wa asarru najwa alladhina zalamu, na wale watu wanaodhulumu nafsi zao wakikutana faragha wenyewe kwa wenyewe huwa wanaambizana maneno ya kupeana moyo, wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu jamaa aliyojidai kukupeni mawaidha ni mtu kama nyie. Hayo anayokataza yeye mwenyewe anafanya. Watu waliomuona Mtume, walioishi wakati wa Mtume, ndo walikuwa wanafanya hivyo na wakasifiwa na Qur'ani kwamba wanapokumbushwa mambo yenye maslahi yao wenyewe, wakikaa pembeni wanasema huyu jamaa ni mtu kama nyinyi, haya anayoyaagiza hayawezekani, yeye mwenyewe hafanyi, na hayo anayokataza yeye mwenyewe anafanya. Anaunganisha vipande vya picha, clips ndogo ndogo, alafu akajipa moyo. Wote ni udanganyifu wa sheitani. Hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu tu kama nyinyi bwana, asizingue. Afataatuna sihra wa antum tubsirun, nyie mnafanyiwa kiini macho, mnazugwa huku mnaona, mnafanyiwa zugi huku mnaona, mnamsikiliza huyu. Kwa hiyo wanaendelea na yao, na siku zinaenda, umri unakatika mpaka mauti yanafika, mtu hajaandaa chochote kinakachomfaa anakokwenda, na hapa alipowekeza sana anaacha kila kitu, wala hakimnufaishi. Kwa hiyo sheitani anawadanganya watu, wama yaiduhumu shaitanu illa ghurura, shaitani hawaahidi chochote watu isipokuwa huwa akawadanganya. Ma yaiduhum illa batilan wa dalala, shaitani hawaahidi watu jambo isipokuwa analoahidi inakuwa ni batil na upotovu. Qala Ibn Irfa, mwanawachuoni Ibn Irfa amesema alghururu, ilo neno la mwisho lilomaliziwa hapo kwenye aya illa ghurura. Alghurur, ghurur maana yake ma lahu dhahirun mahbubun wa batinun makruhu, ni jambo lolote ambalo dhahiri yake inavutia lakini siri yake ni mbaya, inachukiza. Yani unacheka kidogo, baada ya muda si mrefu unalia sana kwa kile kilichokuchekesha kidogo. Hiyo ndo ghurur. Ni jambo lililopambwa nje, kwa ghafla unaliona zuri, lina manufaa, ukiliingia kama mkopo wa riba linakugharimu, unalia muda mrefu. Yaani watu wanakuja na maneno yao matamu, tumekuja kuwakomboa wananchi, kuwatoa katika umasikini, haya kopeni mikopo, jiungeni kwa vikundi mkope. Mikopo ya riba. Mtu anaingia kichwa kichwa kwa sababu kaambiwa kaja kukombolewa. Anakopa, anaweka bondi, kitu chenye maana, mali isiyohamishika. Muda aliotakiwa alipe ukifika hajawa tayari, biashara hazikumkubali, jamaa wanaongeza riba. Sawa, si tatizo, tutakuvumilia na session nyingine, jaribu tena. Muda mwingine huna cha kulipa, hatimaye wanakuja kuuza mali yako isiyohamishika na unabaki na madeni. Sasa ulifurahi ulipokopa, kama wanavyosema Waswahili, kukopa harusi, kulipa matanga. Kwa hiyo mambo yote ya shetani yako kwenye mfumo huo, yanavutia dhahiri yake nje, lakini ukiingia ndani yanachukiza mno, maovu. Fahuwa, kwa hiyo jambo linaloitwa ghurur, muzayyanun zahirun fasidul batin, ni jambo lililopambwa nje tu kwenye muonekano wake, lakini ndani ni baya, lina madhara, na huo ni mpaka uingie, kwa sababu kinachokuvutia ni muonekano wa nje, unajitia kichwa kichwa, ukishaingia unajuta maisha yako. Shaitani ndo anavyowafanyia watu. Wengine wakapata presha wangali vijana, wengine wakaota mvi bado wangali na umri mdogo, wengine waka hivi kwa ndwele za maisha. Shaitani ndo anavyowafanya watu. Ulaika, watu hawa wanaomfuata shaitani, wanaodanganywa wakadanganyika, Mola wao wa kweli hawamsikilizi, wanamsikiliza yule anayewapoteza. Ulaika, watu kama hao, pamoja na kwamba washapigwa na shaitani, ma'wahum jahannam, mafikio yao akhira ni moto wa jahannam. Wamemtii asiyestahiki kutiiwa, aliyestahiki kutiiwa wakamkatalia. Ulaika, hawa waliomfuata shaitani, ma'wahum jahannam, mafikio yao, makazi yao ya milele ni moto wa jahannam. Duniani kalia, na huko anakokwenda anaenda kulia muda mrefu usio na kikomo. Ai, maana yake masiruhum wa maaluhum yauma alqiyamati naru jahannam, mwisho wao na mafikio yao siku ya kiyama ni kwenye moto wa jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, wakishaingia humo hamna pa kutokea tena, hawapati nafasi ya kuchomokea. Laisa lahum minha mafarrun wala mahrabun, wakishaingia kwenye moto hamna pa kukimbilia wala pa kuelekea, kwamba natoka hapa na kwenda kule. Unguja ikichafuka siku ya misimu ya siasa, wenye mbao wanarukao, ukasikia mtu yuko Canada, yuko Finland, yuko Ujerumani, yuko Uingereza. Ile ndo maharab au mafar. Ukishaingia kwenye jahannam, unayoyaona humo, utakayofanyiwa humo, tafadhali kaa nayo humo humo, kama kituo cha polisi wanavyoandika. Ushawahi kwenda wengine vituoni mwa polisi, unakuta kwenye kuta wameandika mle vikaratasi vyao vya matangazo, utakaloona humu, utakalofanyiwa humu, utakaloulizwa humu, utakalolikuta humu, tafadhali liache humu humu, usije ukasimulia nje, walinipiga, walinipa chai, wewe usiseme. Sasa na hawa watakapoingia huko hamna kutoka tena. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu hala suadai al-abrar. Hiyo ni hali ya watu waovu waliomfuata shaitani wakamwacha Rahmani. Akafuatisha kwa kutaja hali ya watu wema waliofanya vizuri, watu ambao wamefanikiwa kwa sababu wamefanya vyema. Wa maalahum, akataja na mafikio yao, watu wema watafikia wapi? Min alkaramati fi dari alqarari, katika matukufu watakayolipwa kwenye nyumba ya milele, nyumba ya maisha, nyumba ya makazi. Faqala, Allah akasema, walladhina amanu wa amilu salihati, na wale watu ambao duniani walishika imani ya kweli wakaitendea mema, imani ikathibitishwa na vitendo vyao. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, hawa ndio tutakaowaingiza peponi, pepo ambayo inapita mito chini yake. Khalidina fiha abada, na wao watakaa humo milele. Ai, maana yake mukhalladina fi dari naimi bila zawalin wala intiqali, wataikwa milele katika nyumba yenye neema bila ya kuondoka wala kuhama. Hawatoambiwa kwa mujibu wa amali zenu mlivyolipwa, muda mliotumia inatosha, kwa hiyo sasa hivi mshamaliza kodi yenu, tokeni. Wakiingia peponi hawatoki tena, starehe zao ni za milele na wao.
Maisha yasiyokuwa na mwisho, wataishi kwenye maisha ya fahari. Allahumma ja'alna minhum. Wa'ada Allahi, hayo Allah ameahidi. Wa'ada Allahi haqa, hizo ni ahadi za Allah, ameahidi kweli. Haya aliyoahidi atatimiza ahadi zake, lakini shaitani hatimizi. Siku zote shaitani anaahidi uongo, lakini kinyume chake wa'ada Allahi haqa, waadi wa Allah inakuwa ni kweli, hichi alichoahidi atatimiza. Ai, maana yake wa'dan, hii ni ahadi inayotoka kwa Allah mlezi, la shakka fihi wala irtiyab, hii haina shaka wala haina tia toa, sijui kweli au tunadanganywa, hamna hicho kitu. Allah akiongea anaongea kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, na nyinyi kwani mnamjua nani anayesema kweli maneno yake wakati anapoongea kumshinda Allah? Sadiqun ni mkweli, asdaqu ndo superlative form ya neno sadiqun, kama ilivyo kabirun mkubwa, akbaru mkubwa zaidi. Sasa kama kuna wa kweli, man asdaqu min Allahi, ni nani aliyekuwa katika ukweli wake kamshinda Allah? Mnaifahamu hiyo kauli? Wa man asdaqu min Allahi qila, ni nani ambaye akiongea husema kweli kuliko Allah? Yupo, mnamjua? Wengine wote wababaishaji, lakini Allah akisema neno lake hivyo ndo lilivyo, likiwa tamu ndo hivyo na likiwa chungu ndo hivyo hivyo, hatobadilika. Yani waman asdaqu min Allahi qawlan, ni nani mwenye kauli za kweli anayemshinda Allah kwa kusema kweli anapoongea? Walistifhamu maanahu nafyu, suala alilouliza Allah maana yake ni kukataa. Hakuna anayesema kweli akamshinda Allah. Allah ndo anayesema kweli zaidi, ndo maana yake. La ahadun asdaqu qawlan min Allahi, hakuna yoyote katika ulimwengu mbinguni na ardhini anayeongea kweli pale anaposema kumshinda Allah. Kwa hiyo jueni kutofautisha maneno, hili la nani na hili la nani. Kama ni la Allah, hilo ni kweli na hivyo ndivyo ilivyo. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema, wal maqsudu, makusudio ya kauli hii, makusudio ya maneno haya, muaradatun mawaidi shaitani alkadhiba liquranaihi biwa'di llahi as-sadiqu liawliyaihi, maneno tuliyosimliwa yanayomhusu shaitani na haya maneno tuliyosimliwa yanayomhusu Rahmani. Allah amekuaridhia wewe picha ufananishe, ulinganishe, utapata uwezo wa kutofautisha kati ya maneno ya shaitani ambaye huwa ni ya udanganyifu kwa watu wake na maneno ya Rahmani ambaye huwa ni mkweli kwa wafuasi wake. Ndio ilivyo Qur'ani, ikitaja moto papo hapo yakisha tu maelezo ya moto yanakuja ya pepo. Ikizungumzia habari ya watu wabaya, papo hapo inakuja habari ya watu wema. Kataja sifa za shaitani, papo hapo akimaliza anafuatisha sifa zake Rahmani. Hivyo iko hivyo, isikuzungushe, unapata kufanya comparison. Vitu hivi viko viwili viwili, unachagua kipi? Ndo Qur'ani ilivyo. Kwa hiyo ni wewe kupata nafasi ya kufananisha, haya ni ya shaitani na haya ni ya Rahmani. Wewe mwenyewe upate nafasi ya kufanya maamuzi bila kutezwa nguvu, kwa ridhaa yako, kwa hiari yako. Sema mimi ninamfuata shaitani bwana. Na wako watu wanasema kinywa kipana bila ya kujificha, wanasema Lucifer is our God, yani shaitani si ndo Mungu wetu. Wanasema kwamba shaitani katuonesha demonstration, mfano alipomuasi Allah, yeye ndo kamiliki dunia na vilivyomo. Kwa hiyo na sisi tunamfuata yeye, tukimwasi Allah tunapeta katika hii dunia, kila tunachokitaka si tunafanya.
Lakini ukimsikiliza Allah, hichi sitaki, hichi haramu, hichi hivi, wewe unakuwa ni mtumwa maisha na utakufa masikini. Sasa mtu yeye anachoogopa yeye kufa masikini. Kwa hiyo piga, ua, nyang'anya, dhulumu, wewe uwe na maisha. Sasa siku ukifumba jicho, maisha ndo umeacha hapa hapa, na vile ulivyovipaparikia vya maisha unaviacha hapa hapa, unakokwenda ni hasara ya milele. Sasa Allah kakuwekea hivyo vitu, soma kwa makini, kwa utulivu na uzingatie, halafu ufanye maamuzi sahihi. Ukisema mimi ugomvi na Mola wangu siuwezi, ninakokwenda kugumu, ufanye matayarisho mapema, uondoke vizuri. Ukisema kama wanayoyasema wafuasi wa shaitani, sema sitaki lolote la Mungu, alafu mwambie Mungu, mimi nipe duniani ninachotaka, alafu tena nikirudi huko kwako utahukumu unavyotaka. Na wako pia watu wanaosema hivyo. Sasa wewe chagua tu, unajiunga na wepi. Ndio Qur'ani inakuwekea hivyo vitu viwili viwili, mwenyewe ufanye machaguzi. Uko huru, you are free to choose whatever you like. Uko huru kuchagua utakacho. Njia mbili Allah kasema, wahadainahu najidaini, binadamu tumemuongoza njia mbili, hii ya kheri, hii ya shari, halafu tukamwacha huru achague atakayo, na kokote utakakwenda hulazimishwi, hutolewi kwa nguvu. Kwa hiyo hapo ameweka Allah muarada, kakuaridhia vitu viko viwili hivi, mwenyewe ufanye maamuzi kwa hiari yako, kipi unapenda, kipi utachagua, kati ya ahadi za shaitani za uongo na ahadi za kweli za Rahmani, kipi utashikamana nacho? Aya inayofuata inasema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Amani ni matumaini, ambayo ndo kazi ya shaitani kama tulivyosoma huko juu. Yaiduhum, anawaahidi shaitani, anawaahidi watu, wayumannihim, halafu huwajaza matumaini katika nafsi zao ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo Allah anawaambia watu watamauke mapema kubebwa, kwamba huyu kwani anatoka wapi? Anatoka Maka. Ah, ni mji wa mtume wangu, basi watu wa Maka wote watieni peponi. Haiko hivyo kwamba uingie peponi kwa sababu ya eneo la kijiografia au kwa sababu ya nasabu ya watu wema, kwa sababu mie kwetu ni masharifu, mie kwetu wote mashehe, mimi kwetu watu wanazuoni. Lakini wewe hukuwa mwanazuoni wala hukuyafuata ya wanazuoni, ubebwe kwa sababu ya jina la watu wako. Haiko kama hivyo. Laisa biamaniyikum, mafanikio ya akhera hayapatikani kwa matumaini yenu nyinyi Waislamu. Hiyo kumi inaenda kwa Waislamu waumini. Laisa biamaniyikum, hamtokwenda peponi kwa sababu ya matumaini yenu mlioyajaza nyoyoni. Wala amani ya ahli alkitab, wala amani ya ahli alkitab, wala hakuna mafanikio kwa muktadha wa matumaini ya watu wa kitabu. Nyinyi waumini hamwendi peponi kwa matumaini, wala watu wa kitabu hawaendi peponi kwa matumaini. Man ya'mal su'a, yoyote atakayefanya uovu, yujza bihi, atalipwa tu uovu wake vyovyote alivyo. Hata awe anatoka kwenye nasabu ya watu wema, mitume, yeye sio mwema, muovu, atalipwa tu uovu wake. Wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira, wala baada ya kulipwa kwa mujibu wa uovu wake hatopata katika familia yake, katika ukoo wake, katika jamii yake atakayesimamia kesi yake. Labda nitakata rufaa, sikukubaliana na maamuzi, nitazungumza tena na jaji. Hapati mtu wa kusimamia kesi yake madamu alikuwa muovu. Wala nasira, wala hatopata wa kwenda kumnusuru. Kahukumiwa adhabu, hatokei yoyote wa kwenda kumnusuru, akabadilishiwa matokeo, akabadilishiwa maamuzi. Sababu ya kushuka aya hii, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab.
Aya 123 hii Sheikh anasema sababu ya kushuka aya hii ni kwamba qala Qatadatun, mwanawachuoni Qatada amesema kuhusiana na aya hii, tafakhara almu'minuna wa ahlul kitabi, walikuwa kijiweni mjini Madina kwenye maongezi yao ya jioni, watu wanakutanika vijiweni wakaongea haya na yale. Na hapa kwenye barza hapana ubaguzi wa kidini. Mayahudi wapo, Wakristo wapo, Waislamu ndo wapo, wasio na dini wapo, waliofuata dini za wazee wao wapo. Ndo kijiweni. Vijiwe vyenu vya sasa mnacheza kera, mzumna, drafti nini na nini, alafu pana kahwa pale na vitafunwa vidogo vidogo, mambo yanaenda. Kwa hiyo anasema sababu ya kushuka hii aya, tafakhara almu'minuna wa ahlul kitabi, walijifakharisha wakajisifia waumini, yani wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wa kitabu, wafuasi wa Nabii Musa na wafuasi wa Nabii Isa, watu wa Taurati na watu wa Injili, Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo watu wa kitabu wenye dini ndo waliotambiana hapo, kila mmoja akatafakhar kwa upande wake, akajikomba. Faqala ahlul kitabi, watu wa kitabu wakasema. Na watu wa kitabu ufahamu kuwa wao wenyewe hawafanani, hawafahamiani. Wayahudi wanaona Wakristo wamepotea, Ukristo si dini kwa Wayahudi, na Wakristo wanawaona Wayahudi wamepotea, kwa hiyo Uyahudi wao si dini kwa mujibu wa Wakristo. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Mayahudi wanawaambia manasara hawana dini, hawapati kitu mbele ya Allah, na manasara wanawaambia vivyo hivyo Mayahudi hawana dini na hawapati kitu mbele ya Allah, hali ya kuwa wote wanavyo vitabu vimeongea ukweli mtupu. Kwa hiyo kila mmoja hapo kakosea kwa upande wake, akafanya isivyofaa. Kwa hiyo watu wa kitabu kwa upande wao walijinasibu kwa dini zao na vitabu vyao. Wayahudi wakasema sisi tuna kitabu cha Taurati, kitabu chetu cha mwanzo alichopewa Mtume Musa. Mtume Musa akafanya hivi na hivi na hivi, huyu ndo anakubalika mbele ya Allah, sisi ndo tunaenda peponi. Na Wakristo nao wakasema Injili imekuja baada ya Taurati, kwa hiyo kuja kwa Injili, Taurati ilikuwa already outdated. Sisi ndo tuna kitabu cha mwisho kuliko nyinyi. Kwa hiyo sisi tunafuata maelezo sahihi ya Musa na Isa. Yaani tuna kama alivyosema Yesu, sikuja kutengua hata yodi moja katika Taurati. Kwa hiyo wakajisifu na wao kwamba wao ndo wamepatia, ndo wenye dini halali, dini ya sawa sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yahudi, Mkristo na Muislamu, mwenye kumfuata Yesu na kumfuata Muhammad, wote hawana dini, hawaendi peponi. Na kwa mujibu wa Kristo, Myahudi kapotea na Muislamu hana dini, wao ndo wafuasi wa Yesu. Bwana yuko ndani yao na watarisi ufalme wa mbinguni. Wakajisifu, wakatamba. Watu wa kitabu hoja zao kuu wakasema, nabiyuna kabla nabiyikum, nyie wafuasi wa Muhammad mnaongea nini? Nabii wetu sisi kaja mwanzo kuliko nabii wenu. Kwa hiyo nani mwenye hadhi aliyetangulia na aliyekuja mwisho? Nabiyuna, nabii wetu sisi, kabla nabiyikum, kaja kabla ya nabii wenu. Kwa hiyo sisi tuna dini kitambo, hamna jipya nyinyi mtakalotuletea. Sisi tumetangulia, tumeona jua mwanzo. Yaani hata ukimpa mawaidha mtu aliyekuzidi umri anakwambia hivyo hivyo, wewe una cha kuniambia mtoto mdogo tu wa jana wewe. Mie dini nimeshika zamani tangu enzi za babu yako. Unaona? Anakudharau kwa sababu yeye kaja zamani. Sasa kuja zamani ndo nini? Uko sawa? Ndo hoja. Wa kitabuna kabla kitabikum, Alafu kitabu chetu kiliteremshwa mwanzo kuliko kitabu chenu. Watu wa kitabu wanawaambia Waislamu wote wa vitabu viwili wakasema hoja kama hizo, kwamba wao wamekuja mwanzo, mtume wao kaja mwanzo, kitabu chao kimeshuka mwanzo, kwa hiyo wao wako sawa zaidi, sisi hatuna kipya cha kufuata kama si kuwafuata wao. Wa nahnu ahaqu billahi minkum, watu wa kitabu wakaendelea kusema sisi ndo tuna haki zaidi kwa Allah kuliko nyinyi. Kama ni kupendwa, kama ni kubebwa, kama ni kufaulu, sisi ndo tulotangulia kushika dini kabla yenu. Wa nahnu ahaqu billahi minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Allah kuliko nyinyi. Watu wa kitabu hao wako kijiweni kwa raha zao, yanawatoka tu maneno, hayana hoja wala dalili. Waqala almu'minuna, Waislamu nao wafuasi wa Muhammad wakasema, na wao wakatamba wakasema, nabiyuna khatamun nabiyyin, mtume wetu sisi ndiyo kaja kufunga kazi ya manabii wote. Wote hao kataja Adamu, nani nani, sisi tumefanyiwa majumuisho ya kazi za manabii wote, mtume wetu ndo mwisho. Wa kitabuna, na kitabu chetu Qur'ani, yaqdi ala sairi alkutubi, ndicho kinachohukumu vitabu vilivyotangulia. Kitabu chetu ni compilation ya vitabu vyote vilivyotangulia. Kwa hiyo tumekuja na latest release, kitabu ambacho ni bora zaidi kuliko vitabu vyenu. Wanatambiana, lakini ukumbuke wako kijiweni hivyo, hawako msikitini wala wapi, wako kijiweni. Na kijiweni kila mtu huwa anapatia maneno yake, kila mmoja huona kasema sawa, japo maneno ya ovyo. Sababu ni hii, Waislamu wakajisifu kivyao, Wakristo wakajisifu kivyao, Wayahudi wakajisifu kivyao kwenye kikao hicho cha kijiwe. Fanazalat, ikashuka kwa mtume aya hii, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Ridhaa ya Allah haipatikani kwa mtu kutamba, kujisifia. Matumaini ya moyoni yakawa ndiyo yanayomuongoza. Moyo wake unamwambia uko sawa mwanangu, shikilia uzi huo huo. Akitoka hapo anaenda kona, ana miadi na demu. Akitoka hapo ana miamala ya riba. Akitoka hapo anakwenda kuruka viwanja vya starehe. Akitoka hapo basi kabakia na kasumba tu ya kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Myahudi, mimi ni Muislamu. Hafanyi kheri yoyote, wala si mtu mwema. Matumaini ndio hiyo amani. Gharratuhumul amani, matumaini yao moyoni ndiyo yanayowadanganya. Hawafanyi sawa kwa mujibu wa dini, halafu bado wanajipasisha, wanasema tuko sawa mbele ya Mungu. Kwa hiyo aya ikasema laisa biamaniyikum, nyote hamkupatia. Nyewe Waislamu, mafanikio ya akhera hayapatikani kwa sababu ya matumaini yenu yaliyoko nyoyoni. Hayo ni matumaini kakupandikizieni sheitani. Wala amani ya ahli alkitab, wala mafanikio ya akhera hayatapatikana kwa mujibu wa matumaini ya watu wa kitabu, kama wanavyojiona watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, kuwa wako sawa. Mambo hayako hivyo. Kuweni na akili na mzitumie akili zenu vizuri. Ai, maana yake laisa ma wa'ada Allahu ta'ala min athawabi, haiko hivyo kama mnavyofikiria. Zile thawabu alizoahidi Allah mtukufu, yuhsalu biamaniyikum, hazipatikani kwa matumaini yenu. Sasa mimi madamu Muislamu naandikiwa thawabu tu mchana usiku, kucha kutwa. Sio hivyo. Kuna vigezo na masharti vinazingatiwa. Shoti uwe mwema na unatenda vyema na ufuate taratibu, mambo yako yawe ya viwango. Laisa ma wa'ada Allah, laisa ma wa'ada Allahu ta'ala, Hayakuwa aliyoahidi Allah mtukufu minathawabi, katika thawabu kwa mujibu wa amali za waja wake, yuhsalu biamaniyikum, hazipatikanwi thawabu hizo kwa mujibu wa matumaini yenu kwenye nafsi zenu. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, muzinduke, muwe makini, msifate shangwe tu na ushabiki. Dini inataka imani na matendo mema, sio ushabiki. Usiwe na ushabiki ukajihusisha na kundi fulani ukasema sisi ndo tuliopatia, sisi ndo tunaenda hapa. Hakuna. Si kwa mujibu wa matumaini yenu mtapata thawabu za Rahmani na matokeo mazuri ya yaumul qiyama. Wala bi amani ya ahli alkitabi, wala thawabu hizo za amali njema hazipatikani thawabu za Allah kwa mujibu wa matumaini ya watu wa kitabu. Mutamauke kabisa. Wa innama yuhsalu bil imani wal amali salih, thawabu za Allah zinapatikanwa kwa mtu mwenye imani sahihi iliyothibitishwa na matendo yake mema. Ni muumini mzuri mbele ya Mola wake na anafanya sawa alivyoagizwa, na akifanya nia yake anafanya analolifanya liwe ni ibada, anataka radhi ya Allah mwenye kulipa. Huyu ndo kapatia. Sio mimi Muislamu tu, mtume wangu ndo mtume wa mwisho, ukamsifu sana kwenye maulidi. Haiko hivyo. Hujaambiwa umsifu sana, umeambiwa umtii, umfuate. Unamtii. Qala al-Hasan al-Basri, mwanachuoni Hasan al-Basri kwenye aya hii amesema, laisa al-imanu bitamanni, imani ya mtu haipimwi kwa mujibu wa matumaini yake, vile anavyotamani mwenyewe. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ya mtu ni ile ambayo imethibiti, imekitishwa vyema moyoni na ikathibitishwa, ikatafsiriwa imani ya moyoni na matendo mema. Anapoamini mtu hii kheri, hili na jambo jema, imani moyoni mwake ndo ilimo. Athari ya imani yake, lile jambo jema huwa analifanya, halidharau. Na anapoamini mtu moyoni mwake hili jambo ni dhambi, lina madhara, imani mahala pake moyoni, lakini tafsiri ya kilichoko moyoni humuoni muumini kwenye jambo ambalo ni dhambi. Alichokiamini anakitendea haki yake kwa kitendo. Hii ndio imani. Laisa liimanu bitamanni, imani haipimwi kwa matumaini ya mtu aliyoyaweka moyoni. Walakin ma waqara fil qalbi, lakini imani ni ile iliyothibiti, iliyokitishwa vizuri moyoni. Wasaddaqahu al-amal, halafu ikasadikishwa na matendo ya mtu. Kaamini kitu moyoni, halafu kile anachoamini anakipractice kwenye uhalisia wa maisha yake. Huyu ndo mu'min anayepata thawabu kwenye mambo yake. Sio wewe mu'min halafu unakutikana kwenye vijiwe. Ndo wale walioambiwa na aya tulizozisoma, lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimemili kwenye lahu tu, pumbao tu. Anatia udhu kwa ajili ya kusali, anazungumza gemu ya Ndondo Cup, sijui kuna nyingine inaitwa yamle yamle, kuna nini, tumewalaza jana, si uliona kazi yetu? Anatia udhu hapo, ndo anataka kwenda kusali. Moyo haumo kabisa kwenye ibada, yuko kwenye mambo yake, alafu bado anajisifia yeye ni muumini, anatarajia pepo. Amali za Allah hazifanyi vizuri. Muumini moyo wake uko safi, na kilichoaminiwa na moyo anakithibitisha kwa vitendo. Huyu ndo ana haki ya kusema, na huwa hajipasishi muumini. Hata akifanya hayo mema anakuwa yuko baina ya khaufin wa rajai, sijui nimepatia au nimekosea, sijui Allah kakubali kazi yangu au kaikataa. Muumini anakuwa hivyo. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwabudu Mola wao hali ya kuwa nyoyo zao zina simanzi, sijui nimepatia au nimekosea. Upande mmoja ana hofu wa kwamba alichofanya labda hakikukubaliwa, Na upande wa pili anatamaa, huenda Allah akanisamehe kwa udhaifu wangu. Yuko hivyo baina baina. Mtu akijipasisha akajitakasa akasema yeye peponi ndo keshaingia, wengine akawafungia mlango, anasema fulani hana toba yule. Wewe ndo unayekubali toba za viumbe. Fulani yule haendi peponi, wewe ndo ulokabidhiwa daftari la wanaoingia peponi. Manyago matupu. Kwa hiyo mambo ya rehma na fadhila za Allah na thawabu za amali hazipatikani kwa sababu ya matumaini ya watu ya ovyo. Inna qauman, Hasan al-Basri kasema maneno yake na yakamilisha, laisa liimanu bitamanni, imani haipimwi kwa tamaa ya mtu anavyotamani moyoni mwake, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ni ile ambayo imetulizwa, imetunzwa moyoni, ikasadikishwa na matendo. Wa inna qauman, na hakika kuna baadhi ya watu, alhatuhumul amani, matumaini yao yamewatumainisha, yamewapa ilhamu, wanatamaa, hata kharaju minad dunya, mpaka ukafika muda wametoka duniani. Yani wanaishi kwa matumaini tu, hawatendi vizuri, lakini wana matumaini. Ndio wale watakaokuja siku ya Kiyama wakaulizwa fima kuntum, wakasema sisi tulikuwa tunamdhania Allah kheri tu, mlikuwa mnamdhania kheri, lakini hamkutenda kheri, basi dhana yenu imekupelekeni pabaya. Kwa hiyo wanakaa na matumaini hata kharaju minad dunya, mpaka unafika muda wa kufa mtu, maisha yake, umri wake umeisha, anaondoka duniani, wala hasanatan lahum, hawana jema walilolifanya. Sifa walikuwa nazo, wamejisifu sana, wametamba kwenye watu wengine, lakini wameondoka duniani hawana jema. Maana hata kama aliingia msikitini kuswali, swala zake mbovu mbaya, hazina kiwango, na yeye mwenyewe alikuwa hajui hivyo, yeye ndo anaona nishaswali imetoka hiyo. Kafunga Ramadhani, funga zake zote mbovu, na mwenyewe muda wote akifunga anajipasisha tu niko sawa, alikuwa haangalii miko ya funga, kafunga chini ya kiwango. Kenda hija kuhiji, lakini hija yake nayo kama kaenda picnic tu kutembea, au kafanya religious tourism. Karudi hija yake ina kasoro na mwenyewe hajui, lakini anabaki wewe mimi nita alhaji, yani anang'ang'ania jina. Kaenda kule akirudi tena huku shida. Mimi mtu kama hajaniita alhaji sitikii. Sasa wewe ukiitwa alhaji ndio umepata faida gani? Lakini hukuzingatia kama hija yako ulihiji ndivyo au sivyo. Mambo yote kafanya, lakini yalikuwa yako chini ya kiwango, hakufanya vizuri, lakini matumaini alikuwa nayo mengi moyoni. Waqalu, halafu watu kama hawa watasema, nuhsinu dhanni billahi, sisi siku zote tunamdhania Mungu vizuri, tunamdhania vizuri Mola wetu. Kwa hiyo wamebaki na ile dhana tu, matumaini tu, lakini kwenye utendaji wabaya, wabovu, hawatendi vizuri, hawatendi kwa kiwango. Wakadhabu, wakisema tulikuwa tunamdhania Allah vizuri, wakadhabu, watakuwa wamesema uongo. Lau ahsanu dhanna, kama wangekuwa na dhana nzuri kwa Allah, lau ahsanu dhanna bihi, kama wangemdhania Allah vizuri, la ahsanu al-amala, wangelitengeneza na amali zao wakamfanyia Allah vizuri pia. Wewe unamdhania Allah vizuri moyoni, halafu unamtendea mabaya kwenye tabia yako mpaka unakufa. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo kwenye dini pia kunahitajika efficiency, ufanye mambo yako kwa ufanisi. Allah ndo anapenda, sio unavuruga vuruga halafu ukabaki na mdomo mpana kujikweza, kujitanguliza peponi, wengine ukawapigia mstari ukaambia yule sie, yule sie. Wewe umejipasisha mwenyewe, hujapasishwa. Mtu hupasishwa, hajipasishi mwenyewe. Laisa biamaniyikum, Hazipatikani thawabu za akhira za amali za watu kwa mujibu wa matumaini yao, wala amani ya ahli alkitab, wala hazipatikani kwa matumaini ya watu wa kitabu. Man ya'mal su'an yujza bihi, atakayefanya maovu hata nyinyi waumini atalipwa maovu yake. Allah ndo anasema hivyo, kawaambia wale waliotambiana pale, man ya'mal su'an, atakayefanya ovu lolote, yujza bihi, atakuta malipo ya ovu lake. Ai, maana yake man ya'mal su'an wa sharra, atakayefanya uovu katenda shari, yanalu aqibahu, yanalu iqabahu ajilan wa ajila, atapata matokeo ya uovu wa kazi yake duniani na akhera. Kuna mistakes nyingine tunafanya, athari yake ikatukuta hapa hapa duniani. Ndio hiyo ajilan, hapa hapa duniani unaanza kuona matunda ya kazi yako, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Rum, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, yanadhihiri maharibifu, ufisadi unajitokeza nchi kavu na baharini. Nyinyi mnaona mambo hayaendi sawa nchi kavu na baharini, najua hapa pana maharibiko. Lakini ufisadi wowote, maharibiko yoyote mnayoyaona, bima kasabat aidi nas, sababu ni dhambi zilizochumwa na mikono ya watu. Watu hufanya mambo, matatizo yanayojitokeza kwa walichofanya yakadhihiri, bado wako hai hapa hapa duniani. Bima kasabat aidi nas, any mistakes, makosa yoyote mnayofanya, athari yake mtaiona. Yani kama watu wangekuwa wanaishi kwa mujibu wa dini kama walivyoagizwa, tungeishi hapa duniani kama tushafika peponi, pasingetokea maharibiko yoyote, kwa sababu Allah hakosei, haelekezi jambo lisilo na maslahi. Lakini sisi ndo tunaotengeneza matatizo kwa sababu ya kukosea kwetu na kutokufuata utaratibu. Ndio maana tunaona shida hizi na zile, hizi na zile. Bima kasabat aidi nasi, shida zenu hizi ni kwa sababu ya chumo la mikono ya watu. Watu wenyewe ndio wamesababisha. Allah uwezo wa kuzuia huu ufisadi anao, lakini anasema huuachia udhihiri muone. Kwa nini? Liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, kwa sababu ya athari ya maovu yao yatajitokeza yawaguse, ili Allah awaonjeshe wenyewe binadamu. Liudhiqahum, awaonjeshe wanadamu, bibadhi ma dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, liudhiqahum nini tena eh? Halafu walaallahum yarjiun, akuonjesheni baadhi tu ya ule ubovu, ubaya, ufisadi mlioufanya, athari yake ndo hii ndogo tu. Mkiona ile athari na mkajua, mkarealize tulikosea mahala fulani, ili mrudi mufate utaratibu, pakutubia mtubu, pakuomba msamaha muombe msamaha, yale yasiyotakiwa muache, mfuate utaratibu. Ndo lengo la Allah kukupeni punishments ndogo ndogo kama hizo. Kwa hiyo hapa amesema, anasema mtu mimi nimeishi kwa kumdhania vyema Allah, wakati kasema uongo, hakumdhania vyema Allah. Kama angemdhania vyema angetenda na mema yale anayoyataka Allah. Man ya'mal su'an yujza bihi, mtu atakayefanya uovu atalipwa tu uovu wake. Bimaana man ya'mal su'an wa sharra, mwenye kufanya uovu, kufanya shari, yanalu iqabahu ajilan au ajila, atapata adhabu yake hapa duniani au akhera. Kama hakuiona hapa, anakokwenda ataona adhabu ya uovu aliofanya, lazima alipwe, atalipwa tu. Na akishalipwa kwa mujibu wa uovu aliofanya, wala yajid lahu Wala hatompata. Yani huyo mtu aliyefanya uovu akalipwa, la yajid lahu, hatompata min duni llahi, ukimwacha Allah. Akifanikiwa kuelekea kwa Allah, Allah anaweza kumsevu, kumwokoa. Katumia zile fursa, katubu mapema, kaomba msamaha, huyu yuko salama, kwa sababu Allah ndiye anayeomba msamaha na ndiye anayesamehe peke yake, sio watu. Mtu ukimkosea dogo hakusamehe, lakini Allah anapenda kusamehe, anawapenda wenye kuomba msamaha. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda watu wanaokosea alafu wakatubu wakarudi kwake, na anawapenda wanaojiweka wasafi. Anajitahidi mtu aishi bila ya kufanya makosa. Allah anampenda mtu kama huyo. Kwa hiyo kama unataka upendwe, hebu jipambe na hizo sifa za wanaopendwa. Tubia ukikosea, omba msamaha kwa makosa madogo madogo unayofanya, halafu jitahidi ukimbie kufanya makosa yanayoepukika, usifanye. Allah atakupenda. Kama sio Mwenyezi Mungu, kama sio Allah, hampati mwingine yoyote yule waliyan, atakayetawalia shauri lake, kesi yake. Ukimkataa Allah, humpati mwingine wa kwenda kuwa walii wa kesi yako. Wala nasira, na ukimkataa Allah humpati mwingine atakayekwenda kukunusuru na adhabu ya Allah. Muamuzi ni Allah, akisema nimekusamehe, wewe uko huru. Allah ushamkataa, atakayekwenda kusema na Allah huyu msamehe nani? Kazungumza vizuri. Wala yajid lahu, aliyekosea akatiwa hatiani na makosa yake hawezi kumpata min dunillahi, ukimwacha Allah. Allah pekee ndo akutegemewa. Ukimwacha Allah hampati mwengineo waliyan, atakayekwenda kuwa ni msimamiaji wa kesi yake. Wala nasira, wala hampati mwengineo atakayekwenda kumnusuru na maamuzi mabaya atakayohukumiwa huko. La yajid man yahfadhuhu au yansuruhu min adhabillahi, maadamu Allah kamkataa, hatompata mwingine yoyote atakayemuhifadhi, yani akamlinda na matokeo mabaya, au atakayemnusuru kisha hukumiwa adhabu akasema huyu nitamsevu asiende kutumikia adhabu. Hayupo mwingine. Wewe umeumbwa, lazima umfahamu muumba wako na uamiliane naye. Ukimkataa hupati mwingine tena wa kukunusuru. Tumika utakavyotumika, waabudu utakaoaabudu, madamu umemkataa Allah. Allah ndo aliyeimiliki siku ya malipo mwenyewe peke yake. Yauma la yamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Hiyo ni siku ambayo mtu hawezi kwenda kumsaidia mwenziwe chochote. Kesi zote za akhera zitakuwa chini ya maamuzi ya Allah peke yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo Allah alivyomalizia kusema, la yajid man yahfadhuhu wa yansuruhu, aliyekosea akenda na makosa yake mbele ya Allah hatompata wa kumuhifadhi na kumnusuru min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah. Waman ya'mal min as-salihati, na yoyote atakayefanya katika yale mema, min dhakarin au untha, mtendaji mema huyo awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, na katenda mema yake hali ya kuwa ni mu'min. Anayetenda mema hata kama Allah kayaamrisha akawa si mu'min, hana imani, mema yake hayana manufaa kwake. Aamini kwanza, chini ya imani ndo atapata package ya kuhifadhia mema yake atakayoyakubali Allah kuyadhaminia malipo. Kwa hiyo mtenda mema awe mwanamme au mwanamke, na wakati anatenda mema yake awe ni mu'min tayari. Maana yake waman ya'mal al-a'mala saliha, na yoyote anayefanya amali njema, sawaan kana dhakaran au untha, sawa sawa mtendaji huyo awe mwanamme au mwanamke, sote ni watumishi mbele ya Allah na tumekabiliwa na siku ya malipo.
Mwanamme yupo hapa kwa ajili ya ibada na mwanamke yuko hapa kwa ajili ya ibada. Tenda ibada zako vizuri, mbele kuna ukaguzi na malipo. Kwa hiyo atakayefanya mambo yake vizuri, awe mwanamme au mwanamke, bisharti limani, lakini afanye mambo yake mazuri kwa sharti ya kwamba awe ni muumini mzuri, kaamini sawa sawa. Faulaika, watu hawa walioamini na wakatenda, yadkhuluna aljannata, hawa ndio watakaoingia peponi, wala yudhlamuna naqira, wala hawatadhulumiwa hata punje. Yani faulaika, watu hao walioamini na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyema, yudkhiluhumullahu aljannata, hawa ndio ambao Allah atawaingiza peponi, wala yunqasuna shay'an haqira, wala hawatapunjwa hata kitu kidogo, kitu kitwevu, min thawabi amalihim, kwa mujibu wa thawabu ya amali zao. Kama walitenda walichotenda, vile kinavyostahiki kulipwa ndivyo watakavyolipwa, hawapunjwi, hawadhulumiwi hata kidogo. Kaifa la kaifa, vipi? Kaifa la, vipi wasipunjwe? Walmajazi, hii kaifa la walmajazi. Arhamur rahimin, Allah ni mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Allah ana huruma kuliko wenye huruma wote. Itakuwaje awapunje viumbe wake waliojitahidi baada ya imani yao kutenda vizuri? Wa innama qala wa huwa mu'minun, kwenye aya Allah kaweka maneno wa huwa mu'minun, kafanya mema hali ya kuwa ni mu'min. Hiyo wa huwa mu'minun maana yake liyubayina, ameweka maneno hayo kubainisha anna ta'ata la yanfa'u min duni al-iman, matendo ya taa hayatakuwa na manufaa pasipo na imani. Kafiri akifunga itakuwa anajaribu tu, hawa kweli ndo wanashinda kutwa bila ya kula hawa, anajaribu na yeye. Siku moja ikifika saa 6 asema leo imenishinda, nitajaribu tena na kesho. Lakini akijizoesha mwisho anazoea. Umefahamiana eh? Lakini kafunga hali ya kuwa kafiri, hamuamini Allah, hamuamini mtume, haamini siku ya malipo, haamini malaika, habari zile za imani yeye hana, lakini anafanya yale mema yaliyoagizwa. Ana mali, akaona yeye kama hobi, kwa nini fulani chumo lake pato lake dogo kuliko mimi, anatoa anawapa maskini, mimi ni tajiri sana kuliko yeye na mimi nitatoa. Huyu akitoa inakuwa ni msaada wa kibinadamu tu, haitwi zaka wala haitwi sadaka. Alichokitoa hanufaiki nacho kwa malipo ya akhera, kwa sababu tu hana imani. Umefahamu hivyo eh? Kwa hiyo kafiri akifanya yale mambo anayoyafanya waumini kwa ajili ya kumtii Mola wao, huyu kafiri ni kwa sababu yeye hamuamini huyo Mola. Kwa hiyo aliposema wa huwa mu'min ni msisitizo, ni sharti. Huyu anayetenda mema, anayetarajia kuja kulipwa kesho, shote awe mu'min, zikamilike kwake sharti za imani, ndipo kazi zake, amali zake zitakuwa zina manufaa. Anna ta'ata, hakika ya taa, la tanfaa, haina manufaa kwa mwenye kuifanya, min duni limani, pakikosekana imani. Kwa leo inshallah tuwekee hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata, kwenye aya zinazofuata biidhnillah. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Yaiduhum wa yumannihim, shaitani huwa anawaahidi watu mambo mengi ya uongo na anawajaza nyoyoni mwao matumaini ya uongo. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ieleweke kwamba hakuna anachowaahidi watu shaitani isipokuwa ni udanganyifu tu.
Anawadanganya. Ndio siku ya Kiyama atakuja kuambia akishaingia motoni, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Komeni kunitajataja bwana, jina langu msilifanye chumvi. Allah alikuahidini ahadi za kweli nyingi tu, amkumsikiliza. Na mimi nikakuahidini ahadi zangu za uongo, mukakimbilia kunisikiliza. Sasa aliyoahidi Allah yote kishatimiza, likiwemo hili la kukufufueni, kukuhisabuni, kukulipeni na kukupeni adhabu kwa makosa yote. Kasema haya mapema na nyinyi mlisikia. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini, fa akhlaftukum, nilivyoahidi mie vyote nimekwenda kinyume navyo, sikutimiza hata kimoja. Nilikwambieni pondeni maisha tu, hakuna kufufuliwa. Si ndio nyie mshafufuliwa? Si mnakumbuka mlioyafanya? Nilikwambieni msijali, hakuna hesabu, si mshahesabiwa? Nilikwambieni kwamba hakuna kuadhibiwa mtu aliyekosea. Mungu mwenye rehema amwadhibu mja wake kwa moto. Si mmo motoni humo sasa hivi? Yote niliyokuahidini si kweli, lakini nyie mmenifuata. Naona hatari hii. Kwa hiyo wama yaiduhumu shaitanu illa ghurura, hakuna anachoahidi watu shaitani isipokuwa ni udanganyifu. Mwenye akili alione hilo, achukue tahadhari mapema. Anakudanganya ndani ya ujana wako, atumie ujana wako kwanza bwana wewe, utatubu baadaye. Wewe hujaona watu wa miaka 18 20 wanakufa? Utatubu lini? Unajua utafika hiyo siku ya kutubu? Unajua utaondoka kwenye mazingira gani? Kwa raha zako umepanda gari lako, pikipiki yako, kumbe siku zimekwisha, unapata ajali kwenye maasi. Umetubu saa ngapi? Lakini anakudanganya, anakushikilia ubaki kwenye makosa, anataka umalizie hivyo. Ndo kazi ya shaitani. Ulaika, hawa wanaodanganywa na shaitani, ma'wahum jahannam, mafikio yao ni moto wa jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na wakishaingia humo hawana pa kutokea, ndo wamefika. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao ikathibitishwa na amali njema, walichoamini wametekeleza. Sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza peponi, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo inapita mito chini yake. Khalidina fiha abada, wakishaingia peponi watakaa humo milele. Wa'ada Allahi haqa, anayoahidi Allah ni kweli, Allah huahidi kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani anayesema kweli zaidi kuliko Allah anapoongea? Laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, haipatikani thawabu ya mema yenu mbele ya Allah kwa matumaini yenu au matumaini ya watu wa kitabu. Man yamal su'an yujza bihi, atakayefanya uovu atalipwa tu uovu wake, hata awe nani. Wala yajid lahu, na hatompata baada ya kulipwa, min duni llahi, ukimwacha Allah, waliyan, hatompata walii atakayeisimamia kesi yake mpaka akamsalimisha. Wala nasira, wala hatompata wa kumuokoa baada ya kuhukumiwa akatumikia adhabu akasema nitakwenda kumtoa, humpati wa kukunusuru. Waman ya'mal min as-salihati, na atakayefanya katika yale mema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, kafanya mema yake hali ya kuwa ni mu'mini mzuri tu, baada ya imani akatenda mema, faulaika yadkhuluna aljannata, hawa walioamini na kuthibitisha imani yao kwenye matendo, hawa ndio watakaoingia peponi. Wala yudhlamuna naqira, na hawatadhulumiwa hata chembe. Naqira inatokana na neno nuqratun, na nuqra ni tundu ndogo. Kama ukiitizama mbegu ya tende, koko ya tende, upande mmoja ina groove imechimbika hivi, sio? Na sehemu moja ya ncha kuna kama kitundu, kama tundu ya shindano. Kwa hiyo ile tundu ile ndio inaitwa nuqratun, kitobo kiduchu, mpaka uwe na macho mazuri ndo unakiona, ndo kinaitwa nukra. Sasa amali yako ikiwa ndogo kama vile Kama ya kupenyeza pale, madam ni ya wema Allah atakulipa, na madam ni ya ubaya Allah atakulipa. Hapotezi chochote. Viduchu viduchu vyako vizuri na vibaya anavitunza, atakuja kukuonyesha siku hiyo. Kwa hiyo aliyefanya mema hayapotezwi mema yake mpaka madogo madogo, na aliyefanya mabaya hayatopotea mabaya yake mpaka madogo madogo, atakuja kulipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Anayefanya amali njema kama dharra ikiwa ya kheri ataikuta, na atakayefanya amali mbaya kama dharra ya shari ataikuta tu. Kwa leo inshallah tunaishia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum Maalim.
Wa alaikum salam maalim.
Nakuja hapa kidogo.
Haya,
Maalim, kuzungumzia kuhusu swala
ofa zipo kwa Allah nyingi tukatoa, kama hiyo kusema 1 kwa 10. Swala ya jamaa inalipwa kwa mujibu wa idadi ya waliosali. Zote ni ofa, na ndio maana ikahimizwa sana mwanamume aswali swala yake jamaa msikitini. Lakini pamoja na hivyo, kuna na thamani ya kazi ya mtu mmoja mmoja, tunatofautiana. Tumeswali msikitini humu kwa mfano watu 150, tumefahamiana vizuri, na imamu wetu Allah kamjalia ni mtu wa kheri, mcha Mungu, ana khushui, tadabburi qiraa, sala yake iko perfect, anatubebea imamu sala zetu. Thamani ya yule aliyeswali vizuri zaidi, pengine hata imamu nyuma yake kuna maamuma kaswali vizuri zaidi kuliko imamu, inachukuliwa kwenye swala ya jamaa, ile swala ya aliyepatia zaidi, thamani anayostahili kulipwa inagawiwa kwa jamaa yote nzima. Efficiency ya mtu mmoja mmoja anahesabiwa mtu mmoja mmoja mwenyewe. Fadhila iko hapo. Sasa mwingine kuswali hajui, jamaa msikitini haji, anaswali mwenyewe peke yake. Hapo akiswali anaswali absent minded, lakini bado ana matumaini kuwa mimi ndo nimepatia msikitini sendi kwa sababu wale makhurafi, msikitini sendi kwa sababu wale mawahabi, mimi msikitini sendi wale makhawariji. Basi yeye ndo anajiona yuko sawa, anaswali peke yake. Je, hiyo yako peke yako nzuri sana kuliko wote hawa? Umenifahamu? Kwa hiyo hizo ofa, privileges kwa Allah zipo ni nyingi. Kwa hiyo akizitangaza tunatakiwa na sisi tuzichangamkie, lakini pia na hisabu ya mtu mmoja mmoja ipo. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah.
Na la mwisho,
La mwisho, naam.
kuna baadhi ya mashehe wanatutia unyonge,
Kivipi?
watuambia kwamba kila unachokitamka katika swala ukijue maana yake. Sio ndio Kiswahili, sio Arabu na zote mule ni Kiarabu vipi, kila unachokitamka lazima ukijue, au kama ukijui sala hiyo sijui itakuwa ina mashaka vipi hapo? Baadhi ya mashehe wanatuambia hivyo.
Sahihi, lakini ule ukamilifu wa kupata 100% hivyo ndo vigezo vyake. Sio sote tunafikia hivyo vigezo. Jitahidi kwa kadiri ya uwezo wako, Allah atakulipa kwa kadiri ya uwezo wako. Na pale panapopatikana zile ofa za kwenye mikusanyiko kama hizo za jamaa, ndo utanufaika nazo. Ukikwepa unajiharibia mwenyewe. Lakini inavyotakiwa usikosee kwenye kusoma, na alafu akili yako iwe hadhiri muda wote wa sala, utimize sharti na nguzo na kila kitu. Hivyo vitu vingine vinatupita. Naswali hapa na alafu ukasahau hii ya tatu ya nne vipi? Akili iko kwerekwe. Au pengine nakumbuka mtu anakudai na sijui kama nikitoka hapa hatoniona hapo nje, na nilimuona muona anatiritiri hapo. Sasa swala yote inavurugika. Lakini swala inatakiwa uwe na utulivu, akili yako iwe hadhir, Usizingatie chengine zaidi ya swala. Hivyo ndio inavyotakiwa, lakini sio wote tunaoweza hilo, wachache sana wanaofanikiwa. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malizia moja watanishinda na inakwenda vile vile eh,
Lakini hawaachi, hata hao pia anajaribu. Una mashaka na Allah subhanahu wa ta'ala.
bila mashaka kanifahamu.
Anasema kwa nini Ibilisi akampa chansi, akampa umri, alafu anamwacha tu watuvuruge kama hivi na anaona mwenyewe. Una mashaka naye. Hikma iliyopo ni kwamba kaumba wanadamu awape mtihani. Sasa mtahiniwa kwa mifano ya skuli, si mtu anasoma darasani, somo ndo lile lile, mwalimu wao mmoja, kazi za wamepewa za darasani, za nyumbani, alafu wanapewa mitihani ya kati ya mwaka, midterm examinations. Wanaambiwa mwisho wa mwaka kuna mtihani. Mtihani ni jaribio la kumpima huyu mwanafunzi aliyoyasoma kayafahamu kiasi gani, uwezo wake wa kuhifadhi, ufanisi wake na kila kitu. Ndo siri iliyopo. Kwa hiyo Allah akasema inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin nabtalihi, ndo lengo. Tumemuumba mwanadamu kwa sababu dhaifu ya tone lililochanganywa la manii, mpaka akawa mtu yuko sawa sawa, tunamuweka mahala kumpima. Sasa ni kazi yako wewe, unajua mimi ninapimwa, halafu unavuruga makusudi. Ina maana hutaki kupasi. Na kipimo kilichotumika ndo kuwekwa huyu. Umenifahamu? Pia kuna aya nyingine Allah akasema wa nafsin wama sawaha, ninaiapa nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye katika matayarisho nafsi zote kaziweka sawa. Wanadamu tumetayarishwa, tumesetiwa sawa sawa. Baada ya kuwekwa sawa kimaumbile, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, aliyemuumba mwanadamu kampa ilhamu, yani ni built in sensor ya kujua huyu mwanadamu baya na zuri lake. Kila binadamu anajua. Mara nyingi hutoa mfano, wewe unapenda uziniwe mwanao, unapenda uziniwe mkeo, yani aje jamaa, wewe umetoka, yeye aingie, lakini wewe ukiipata fursa kwa mwenzio unamchukua mwamkewe. Mtoto wa mwenzio akizubaazubaa unaficha, unatia ndani, si ndio? Sasa hili wewe kama hutaki kufanyiwa, ni kipimo tosha cha kujua hili jambo ovu, usimfanyie na mwingine. Sasa ikitokezea ile fursa, kaja mwenyewe kajipendekeza, wewe ujue hili jambo ni kosa baya, mgombe. Kama unaolea mwanao kumkataza maovu, na mwenzako mkataze, usifanye hivi, sivyo. Sasa kaumbwa sawa, akapewa na uwezo wa kujua hili zuri, hili baya, halafu mwanadamu akaachwa huru na ana khiari. Malaika ujue hawako huru kama sisi, kwa sababu hawana matamanio, hawakai vikao wakabuni wakasema tutengeneze machinery turahisishe kazi zetu kama tunavyofanya sisi wanadamu. Tumefadhilishwa sana, halafu tukaachwa huru na tukapewa khiari, hili zuri, hili baya. Lakini wewe uko huru na una khiari, unachagua lile baya ukasema hili potelea mbali, siliachi, nafanya. Wewe binadamu ndo ulopewa hivyo. Katika uhuru na hiari ulopewa, ndo Allah akasema hapa ndo ninapomtahini. Kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dasaha, amefaulu atakayejituma kuitakasa nafsi yake, aidhibiti isende kwenye makosa, aibakishe kwenye taa. Huyu ndo ninayemtafuta. Hata jeshini si kuna mafunzo kwenye kozi, kuna masomo magumu magumu. Utahisi hao jamaa kama hawanipendi, wanataka kuniua. Unaambiwa bwana, tuna ruti machi hapa mpaka Nungwi, maji ya kunywa umepewa kwenye lita moja tu kwenye kichupa kwenye peki yako, na unaambiwa usianywe kwa pamoja. Mnapigwa marufuku njiani, mkikuta mfereji au kisima, marufuku kunywa maji. Yote ni mafunzo na unatakiwa uheshimu maji yako yale ambayo mwalimu wako wa kozi kakuruhusu, au mmefika pahala yameisha, sema haya hapa jazeni maji, pale ndo mnapotakiwa muobee oda. Sasa na Allah kakuumba hivyo, uobee oda, alafu unafanya utakavyo, useme umsingizie shetani. Shetani ndo anakuja kuruka siku ya Kiyama, asema hamkuniona hata siku moja. Sasa sababu ya shetani kupewa umri ni uadilifu wa Allah. Kuruhusiwa afanye anayoyafanya ni uadilifu wa Allah, kwa sababu siku aliyolaaniwa Ibilisi alicomplain, Ali raise complaints, akasema Allahumma, ewe Mola, mbele ya malaika, anta almaliku alladhi la yajur, ninavyojua mimi wewe ni mfalme ambaye hudhulumu. Afa amali batilu, maamuzi uliyoyafanya kunilaani, yani ndio umenipotezea kila kitu, amali zote nilizofanya zimekuwa batili. Sababu Ibilisi kakaa miaka mingi Adamu hajaumbwa, kaishi kwenye ulimwengu wa malaika, na ulimwengu wa malaika hakuna maasi, wanachofanya malaika na yeye ndicho anachofanya. Kaabudu sana mpaka kapata majina mazuri mazuri. Kaja kukosea, alipoambiwa toa heshima kwa huyu, akasema huyu ni ukama, mimi sitoi heshima, na hakutubu. Kalaaniwa, asema sawa, lakini na mimi sijaridhika. Ndo kahoji, amali zangu zote nilizofanya kukuabudu kwa kitendo hichi kimoja umezibatilisha? Allah akaambia la, walakin salni ma shi'ta min umuri dunya utika jazaan lima sana'ta li, sijakudhulumu, sizibatilishi amali zako, lakini malipo ya amali zako niombe chochote unachotaka katika vitu vya duniani nikupe, yawe ndo malipo ya hizo ibada ulizonifanyia. Ndo akaomba hayo mambo kama 11. La kwanza kasema faandhirni ila yaumi yub'athun, kama ni hivyo mimi nipe umri mrefu mpaka siku ya kufufuliwa. Na hapo pia kaweka mtego, kwa siku ya kufufuliwa watu ndo hawafi tena. Kwa hiyo alitaka aunganishe tu moja kwa moja tena. Allah akaambia fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, nitakupa muda lakini huwezi kukwepa kifo, nitakuweka mpaka siku na wakati maalum na wewe utakufa, sababu nimeshaweka kanuni zangu haziendewi kinyume hizo. Kullu shay'in halikun illa wajha. Hilo la kwanza, kaomba umri kapewa katika mambo ya dunia. La pili akasema watoto wa huyu uliyemfadhilisha kuliko mimi wawe wachache kuliko mimi, mie nipe watoto zaidi. Akizaa mmoja mie nipate wawili. Alikuwa anataka namba, nguvu kazi. Mefahamiana? Akaambiwa umepata. Kwa hiyo wao ni wengi kiidadi kuliko sisi, lakini bahati nzuri tu ni kwamba hata wao majini wengine wanakuwa Waislamu, wengine makafiri, wengine wanamwogopa Mungu, wanaogopa kwenda motoni kama sisi tulivyo. Kwa hiyo wako wanaomtii baba yao na wako ambao wanamuasi. Wale wanaokuwa wema kumfuata Allah ndo wanamuasi baba yao. Na kwa Adam ndo hivyo hivyo, wako ambao wanafata amri za Allah wakafata dini ya baba yao, na wengine wanamuasi. Sasa kama wote hawa watoto wa Adamu washaambiwa sheitani ni adui yenu, huyo Adamu mwenyewe sikaambiwa yeye na mkewe, inna hadha aduwwun laka walizaujika, huyu ni adui yako na mkeo, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakushawishini huyo akakutoeni hapa kwenye bustani mlipowekwa, mtapata mashaka. Hapa mna maisha ya dezo, akikutoeni hapa mtasumbuka. Nini kimetokea kwa baba yetu mwenyewe? Sikafanikiwa shetani kumshawishi, kaanza pale kazi yake. Sasa wewe tena unahoji nini kwamba Allah kampendelea? Sisi tumepewa hayo ni masomo kwamba kilichopo mbele yenu ni hiki, na ndo hivi tunasoma. Lakini je, tunafahamu? Tutareact? Ndo mtihani. We mwenyewe na mimi na nani anatafutwa, ayukum ahsanu amala, yupi kati yenu katika mazingira haya mtihani ataperform vizuri? Hata ili wewe ulijui. Sasa unahoji tena kukaa kwa Ibilisi. Ibilisi kalipwa. Sasa na wewe ukimtii unampa credit. Sasa kasema nitajichukulia, na wewe unajifanya ndo wakuchukuliwa na yeye. Huu mtihani kwako wewe na mie. Is it clear? Aya, basi ndio hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.